Yes, karibu mwanamichezo katika update za kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo limesalia siku tatu rasmi liweze kufunguliwa. Mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah amekubali kusaini mkataba ndani ya Young Africa huku akiwapatia sharti moja. Mshambuliaji huyo ambaye alikosekana kwenye michezo ya mwanzoni hatua makundi ya ligi mabingwa amekuwa akiitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, wakati mastaa wa zamani wa Young Africa wakiwataka mabosi wao kuvamia Ghana kwa mshambuliaji huyo Jonathan Sowah fasta na kumsajili. Wenyewe wamefunguka kila kitu kuhusu mabingwa hao wa bara. Jonathan Sowah ambaye ni mshambuliaji wa Medeama ya Ghana ameliambia Mwanaspoti kwa njia ya simu kuwa anajua kwamba Young Africa inamhitaji ikivutiwa naye baada ya kucheza mechi baina ya timu hizo iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 nchini humo. Mshambuliaji huyo akizungumza na Mwanaspoti alisema licha kuwa alifunga bao la timu yake kwa mkwaju wa penati akimtungua kipa Djigui Diarra, ingawa ndani ya mchezo huo aliwalaza na viatu mabeki wa Young Africa kwa ubora wake wa kupiga chenga. So alisema mara baada ya mchezo huo alifuatwa na baadhi ya watu wa Yanga wakimtaka kuzungumza naye na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alimfuata pia. Najua kwamba Yanga wananihitaji, walishanifuata mara tu baada ya mchezo ule pale Kumasi, lakini bado sijaongea nao kwa kina, nasubiri simu zao, alisema Jonathan Sowah anayevaa jezi namba 3 kwenye kikosi cha Medeama. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kukataa kujiunga na Young Africa. Hii ni klabu kubwa hapa Afrika, lakini mimi bado nina mkataba wa Medeama. Nadhani wanatakiwa kuzungumza na uongozi kwanza kabla ya kuzungumza na mimi. Sowah aliongeza kuwa katika kuifahamu Young Africa amekuwa akipokea taarifa nyingi nzuri kutoka kwa beki wao wa zamani Joseph Dhuta ambaye yupo ndani ya kikosi cha Medeama. Yanga wana timu nzuri, kama wangekuwa rahisi wasingetoka siku ile, lakini wana ubora mkubwa sehemu zote. Ni timu iliyokamilika, hata mchezo wa marudiano utakuwa mgumu. Tangu tulipopangiwa kwenye kundi moja, nilikuwa napata taarifa mbalimbali kuwahusu wao. Tumekuwa tukiangalia mechi zao, lakini hapa kuna mchezaji mwenzetu Zuta Joseph aliwahi kupita hapo kuwa anatuambia mambo mazuri hapa Tanzania, hasa kuhusu Yanga na mashabiki wake. Mshambuliaji huyo ambaye alikosekana kwenye michezo ya mwanzoni hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika amekuwa akiitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana na ni miongoni mwa washambuliaji hatari kwenye kikosi cha timu hiyo ya taifa ya Ghana. Jonathan Sowah akizungumza na Mwanaspoti kwa njia ya simu alisema hayo, na ikumbukwe tarehe 20 ya mwezi Disemba watakuwa na mechi ya marudiano ya hatua ya makundi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wananchi watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Hivyo utakuwa ni mchezo mwingine mzuri kwa viongozi kumtazama na kwa mashabiki wa Young Africa na wapenda soka wote kutazama na kujiridhisha uwezo wake kwa kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa hatua ya makundi wa Yanga dhidi ya Medeama kule nchini Ghana kwenye uwanja wa Baba Yara Stadium. Hii itakuwa ni changamoto pia kwa mshambuliaji huyu Jonathan Sowah kutaka kuwa prove ama kuhakikisha na kuthibitisha kwamba kweli yeye ni mchezaji aliyekamilika kutokana na uwezo mkubwa aliyouonesha siku ile, huku akiwaacha hoi mabeki wa Young Africa ambao walipata wakati mgumu sana kukabiliana naye pamoja na aliyekuwa akicheza naye winga 4D ambaye pia alikuwa ni hatari sana, mchezaji aliyesababisha mkwaju wa penati na ukawekwa kambani na Jonathan Sowah. Zimesalia siku tatu dirisha dogo lifunguliwe Disemba 16, timu zitakuwa na uhuru wa kufanya usajili na marekebisho pale panapohitajika. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina changamoto kwenye safu ya ushambuliaji. Ni miongoni mwa timu ambazo zina muhitaji ama zina uhaba sana wa kupata striker mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Miguel Gamondi, kutokana na mastaa ambao wapo kwenye ile nafasi wameshindwa kutoa kile ambacho viongozi na mashabiki wao wanatarajia kutoka kwao. Kennedy Musonda na Clement Mzize, lakini pia Hafiz Wontah Konkoni, wote wameshindwa kutoa kilicho bora zaidi kutokana na matumizi ya nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya kikosi hicho chini ya kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Stephen Azizi ambao hadi hivi sasa ndio wapo kwenye reti ya kufunga magoli mengi ya kikosi cha wananchi. Je, nini maoni yako?